Nenda mbilini mwanangu, nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Kuolewa ni sheria, ndoa ni majaliwa. Nawe umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Ulifuata mafunzo ya mama, hukujali matakwa ya baba.
Hivi kaka, aibu hii mpaka lini eh? Kwa sababu sioni hata cha maana unachoking'ang'ania kwa yule mwanamke. Kwani kakupa nini?
Hakuna chochote kikubwa alichonipa, ila mimi naheshimu sana ndoa. Maamuzi ya ndoa sio jambo la kukurupuka kama anavyofikiria yeye.
Sawa, wewe unaiheshimu ndoa yako, lakini yeye anaiheshimu kwa sababu ameshaitukana familia kipindi wewe haupo.
Eh? Sasa ndo maana nimempiga. Si ndo anavyotaka hivi tuishi? Basi tutaishi mfumo huu, nitakuwa napiga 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 mpaka adabu yake itakaa vizuri yule. Na talaka sasa sitoi.
Mbili na mengi, so kama sikupendi, ulikosa kungwi, ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi, mana mimi ndo msingi.
Kulikoni? Kidole, mbona unanichanganya vipi?
Mama, mume wangu kanipiga. Mama, mimi nimechoka mama. Alafu pungue dadake na anafurahia mimi kupigwa kwangu mama. Nimechoka.
Sikiliza mwanangu, wewe wala usio na wasiwasi tena, tulia kabisa, ishi kwa amani, sawa? Alafu mimi nataka niulize kitu kimoja. Kwa hiyo amekuoa wewe, anataka kufanya kama ngoma nyumbani kwake, si ndio? Sasa wewe tulia mwanangu, hapa utakula, utashiba, utapendeza na utanenea.
Matatizo, matatizo, kila kona ni matatizo. Matatizo, matatizo, kila kona ni matatizo. Usikate tamaa, hauko peke yako. Usikate tamaa, hauko peke yako. Ona watu wale wanaombaomba mitaani, hawana chakula, hawana pa kulala, wengine.
Umeona bwana, ili ganda hapa linatakiwa kurekebishwa, libadilishwe. Ila hapa nakufanyia utaratibu kwa ajili ya kwenda kumaliza shughuli yako. Sio tumeelewana ndugu yangu?
Haina shida.
Basi wewe acha nikuchome.
Sio gharama sana.
Hamna gharama. Hapa mimi nakurekebishia tu, tutaenda kumaliza jambo.
Bwana Magoli, naomba nipatie simu yako.
Shika kwanza.
Kubadilisha sio gharama sana.
Hamna gharama. Jambo dogo tu. Sasa mwenyewe si unajua bwana vitu hivi.
Kuwa na amani. Subiri baba yako arudi, tutakwenda kuchukua vyombo na tutavirudisha hapa. Na utaendelea kuishi hapa na tutarelax na tutajidai kama zamani, tutakurabata.
Mama, kwani baba kashafika tayari?
Babako ameshafika. Na hata hivyo mmepishana. Yeye anakuja kule, wewe unakuja huku. Ila huyo ifi yako huyo, huyo mbwa huyo, siku akija kuingia kwenye anga zangu, kitendo nitachokuja kumfanyia yule mshenzi hatajuta. Kwa sababu hawezi kuingilia ndoa yako. Yeye kama nani? Anajua maana ya ndoa yule? Msungo mkubwa yule asojua mafundo wala asojua maana ya mafundo kitu gani?
Lile gumegume liloshindikana na mtume, achana naye. Yaani ukimfuatilia yule atakuumiza kichwa. Sasa siku nitakayokutana naye mimi ndo nitakayemfunda, na ninamfunda peke yangu, simwiti Nyakanga wala Somo. Mbwa mkubwa yule, hawezi kumweka mtoto kama yule nyumbani mpaka leo. Kwa hiyo weka hapo, tulie, msubiri babako aje, tukabebe vyombo turudishe.
We usilie, hata tabu na shida gani? We usilie, hata tabu na shida gani? We usilie, hata tabu na shida gani? We usilie.
Usiseme hivyo kabisa. Hivyo wewe unavyofikiri hao wazee wetu mpaka anazeeka na waume zao, unafikiri wazee wakuti changamoto kama hizo? Zinawakuta ila wanavumilia.
Mimi ni kidole na msichana ambaye anajitambua na msichana wa kisasa. Sasa haiwezekani mimi kila siku nikawa naishi juu juu tu kama mkungu wa ndizi, shoga yangu.
Mimi mwenzo natamani leo kesho nipate mume niolewe. Sasa wewe unataka kuiga mimi maisha yangu? Wenzao wanahangaika watu mpaka kwa waganga kwa ajili ya waume. Wewe unachezea bati, shauri yako. Katulie kwa mume wako.
Ila kwa sababu hujui mimi napitia mangapi na ndio maana unaongea hivyo. Mimi naumia. Sihitaji kabisa kurudi kwenye ile nyumba.
Maisha sasa hivi magumu, shauri yako.
Pole sana mwanangu, lakini hayo unayoyapitia tuliacha sisi zamani baba zenu.
Ni kweli baba,
Ni kuahidi kitu kwamba nitasimama na wewe mpaka nitahakikisha mkeo anarudi Mbilini akiwa salama salimini.
nitashukuru sana.
Kuna baadhi ya wanawake hupoteza mwanaume sahihi kwa kuamini kwamba umaskini unadumu milele.
Unachosema kiko sahihi kabisa, na hii imejitokeza zaidi baada ya yeye kuwa anakwenda kwa mama yake mara kwa mara. Sasa nashindwa kupata nguvu ya kusimamia familia yangu vyema. Kwa kweli naomba unisaidie tu baba, maana bado nampenda sana mke wangu.
Lakini mimi najitahidi kujiuliza na kufikiria kuna nini hapa katikati eh? Inawezekana ikawa shida ni wewe, umempa moyo wako wote wakati yeye alihitaji mwili tu.
Kweli eh?
Ndiyo, katika maisha ya wapendanao kuna hatua tano unakutana nazo. Yanaanza mahusiano, yanakuja mapenzi, inafuata ndoa, yanakuja mazoea, alafu cha mwisho ni vurugu. Na kipindi mapenzi yamefika kwenye mazoea, lazima akili yako ijue kwamba mbele kinachofuata ni vurugu.
Asante, niweke nyanya. Nyongo.
Vipi?
Safi mambo.
Poa, mzima?
Mzima si wewe.
Mzima.
Vipi wifi yako?
Hajambo, yupo. Ataenda wapi?
Huyo kaka yako naye anamng'ang'ania yule mwanamke wa kazi gani? Eh?
Mimi mwenzio hata nashindwa kuelewa. Kwa sababu hilo swala kila siku naimba. Kila siku namwambia kakaangu, achana nao mwanamke. Mwanamke atatuharibia familia huyu. Kwanza mwanamke mwenyewe hana hata adabu.
Eh, anakutiani aibu kwenye familia yenu. Wa nini? Eh? Hivi huoni kama labda wanajitafutia matatizo tu kwenye familia yenu?
Hataki kabisa kusikia neno la kumwacha huyo mwanamke wake.
Haya, mimi nipo.
Haya.
Haya, poa.
Poa, baadaye.
Haya.
Pamoja na malalamiko yote unayoyasema, sijaona sababu ya msingi ya wewe kutoka kwa mumeo na kung'ang'ania kukaa kwa mama yako. Sababu mimi mwanzo nilisema kabisa bado hujatosha kwenda Mbilini, lakini waling'ang'ania na kusema kwamba wewe umesha balee, hivyo uko tayari kutumika. Sasa hauna muda mrefu Mbilini, unataka kurudi kwa mama yako. Huyu mama yako huyu ni mnafiki kabisa, kwa sababu kama alikupenda, kwa nini alikupeleka kwa mwanaume mwingine? Leo unaona shida sio sehemu ya Mbilini, matatizo sio sehemu ya Mbilini, changamoto sio sehemu ya Mbilini. Haiwezekani utoke kwako uje kwa mwanamke mwenzio ambaye anaishi peke yake, tena kihuni, eti kwa kigezo tu cha kwamba mume wako sio tajiri, mume wako anakunyanyasa. Ni jema sana kalifanya kukuchukua mtoto wa mwanaume mwenzie na kukuhifadhi pale, kuendelea kukaa kwa kipindi chote, leo ndo uone manyanyaso. Sababu wewe jukumu lako unatakiwa ukaoneshe jitihada nyingi sana ili mumeo awe tajiri. Sasa nasemaje? Nikiwa kama mzazi, nikiwa kama baba yako niliyekuzaa, inabidi urudi kwa mumeo na marufuku kuja hapa kwa mama yako. Twende kwa mumeo.
Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Akilala muamshe, nje usitoe siri. Akienda mrama mrudishe, muyamalize wawili. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu. Nenda mbilini, nenda mbilini mwanangu.
Magoli, kwa hiyo mimi huku tena sitakuja mpaka atapoondoka mzee Mbinga.
Ndio hivyo. Na wewe unajua fika mimi na Mbinga tukoje. Ni zaidi ya marafiki. Hivi unajisikiaje siku akikuona hapa? Atanichukulia vipi?
Sawa, lakini unavyoona nitaweza kweli mimi bila kuwa na wewe siku mbili siku tatu?
Ndio natakiwa ujitahidi.
Sawa, sijui kama nitaweza, ila nitajitahidi.
Inatakiwa iwezekane. Unajua fika wewe na mwanao ndio chanzo cha yeye kukaa hapa, sababu ya matatizo yenu. Fanya myamalize ya matatizo ili mimi na wewe tuwe huru. Sawa?
Kwa hiyo hata wewe anakukera eh?
Siwezi kusema zaidi.
Haya.
Kwenye maisha haya usitafute mwanamke mrembo, isipokuwa mfanye mkeo awe mrembo. Mheshimu, mpende, msikilize hata kama anaongea pumba, mpe nafasi. Kile kidogo utakachokipata jaribuni kukitengenezea mazingira ili kila mmoja kimfae kwa nafasi yake. Naamini ukifanya hivyo utakuwa ni yule simba mwenye uwezo wa kukamata na kung'ata. Kwenye maisha haya hakuna changamoto, isipokuwa changamoto ndio maisha yenyewe. Umenisikia kidole? Mimi sitegemei kama kwenye maisha unatafuta mwanaume tajiri, isipokuwa ninachotaka mimi, mfanye mumeo awe tajiri, msikilize, mheshimu, eh? Uwe katibu mzuri wa ndoa yako, uiratibu vizuri, eh? Mimi naamini kabisa mumeo atakuwa tajiri tu. Unaposikia mwanamke ni yule aliyeolewa, kwa sababu kuna mwana na mke mbele. Kama hujaolewa haikufai kuwa mwanamke, hata kama una miaka 100. Mimi ni washauri tu, Cha kwanza, pendaneni wenyewe, kisha muipende ndoa yenu, alafu ndo muwapende wanaowazunguka.
Nenda Mbilini mwanangu, nenda Mbilini, nenda Mbilini mwanangu, Mbilini na mengi, so kama sikupendi, ulikosa kungwi ukafundwa na shangingi. Baba niliona mengi, mana mimi ndo msingi.